Watanzania tuliokopo wengi hatuyaelewi bado kwamba sisi mtu mweusi anazalilishwa. Ndugu zetu wakina R. Kelly walizalilishwa, wakina nani, wakina Michael Jackson walizalilishwa, paka na ndugu yetu mmoja ambaye nani huyu Tyson. Alafu baada ya kuona mfumo unatakiwa utembee, ndio akaona mfumo huo utembee, inabidi wakaangalia Afrika wanapenda matumizi gani. Tukagundulika wa Afrika tunapenda sana mafuta, na kipindi ambacho sisi tunapenda mafuta na wachungaji wetu ndio wanatumia hayo pamoja na vitambaa. Baada ya kugundua kumbe wachungaji ndio wanatumia mafuta, ndio ikaja swala hili la P Diddy. P Diddy kafumwa, yeye ana mafuta ndani. Sasa je, Mwamposa ana mafuta naye P Diddy? Kakobe alikuwa na mafuta naye P Diddy. Mchungaji mkubwa hapa duniani hapa anaitwa nani yule? Nani Musa. Mchungaji mkubwa kwa ni Musa, naye ana mafuta. Naye ni P Diddy.